J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Habari bwana.
Salama kabisa.
Kwa majina ni nani?
Naitwa Frank Emmanuel Manyawa,
Shabiki wa timu gani?
Yanga Sport.
Mbona wanakuita Fabrice Ngoma?
Si masiara ya kijiweni brother, kawaida.
Mwenendo wa timu yako unauonaje hivi sasa? Tunaona stori kubwa ni kuhusu ushambuliaji pale, kama kumekuwa na mushkil.
Kwa mimi naridhishwa kabisa na safu yangu ya ushambuliaji. Yaani sina mashaka hata kidogo. Kwa sababu tatizo kubwa lililokuwepo mwaka jana, hata Mayele huyu yupo, ambaye kila kukicha watu wanamuongelea Mayele, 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 ambayo kwa sisi wanachama wa Yanga au wapenzi wa Yanga hatuna mchezaji anayeitwa Mayele kwenye kikosi chetu cha 2023 2024. Hatuna mtu anayeitwa Mayele. Tuna forward anaitwa Hafizi Kone Kone, namba 9 yetu, akisaidiwa na Mzinze bwana mdogo kabisa, akifuatiwa na Msonda, ambayo Msonda sio namba 9 typical. Yeye ni mtu anayependa kucheza wide kushoto. Yaani mtu ambaye hana utulivu, utamuona kushoto, utamuona kulia, na ukimwacha afanye hivi atakuofa muda wote ule. Sasa tunaanza na mechi yetu ya kwanza kabisa hapa ya siku ya Mwananchi. Msonda huyu huyu ambaye watu wanaona safu ya ushambuliaji mbovu, yeye ndo amefunga. Nasemaje nina safu mbovu ya ushambuliaji wakati kumbe goli napata na timu kubwa kabisa kutoka Afrika ya Kaizer Chiefs, bado amefunga. Mechi ya pili naenda kucheza kule na Azam. Goli anafunga Aziz Ki namba 10. Ni kazi yake pia namba 10. Kama haja assist anatakiwa afunge, amefunga. Baada ya hapo namba 9 tena mwingine anafunga ambaye Mzinze. Wewe unataka niwe na safu ipi hapa bora? Aya, jana nimecheza klabu bingwa, bado ni vile vile. Aziz Ki, Msonda. Unataka niwe na safu ipi bora hapo wakati nafunga? Hiyo ndo kazi ya washambuliaji ambao kocha ameamua kuanza nao kabla Hafizi Kone Kone hajaingia kwenye mfumo vizuri. Na ndo maana anampa nafasi kidogo kidogo, dakika 10 za mwisho, dakika 15. Ipo siku Hafizi ataanza mechi nzima na ataonesha ubora wake kama namba 9. Sasa hizi tetesi zipo kwamba Yanga wanamtaka Lilepo, wanamtaka Simon Msuva. Lilepo anakuja kuongeza kitu kwa upande wa kulia kwa sababu mtu kama Max sio mzuri sana akicheza namba 7, kwa sababu mtu ambaye hapendi kutulia uwanjani. Ni mtu ambaye anahitaji kuwa acheze yani flow, yani kila sehemu yeye anahitaji awepo. Kwa hiyo ukiwa na mtu kama Lilepo ambayo ana uwezo wa kucheza kama namba 9 ukiamua, ana uwezo ukimforce kama namba 9 anacheza, ukimchezesha kama winga anacheza, na bado ana uwezo wa kukuofa goli 7 8. Na ndio maana Yanga wanampigania mtu kama huyo Lilepo. Pia kwa Simon Msuva hivyo hivyo. Ana uwezo wa kucheza kama namba 10, ana uwezo wa kucheza kama winga kulia. Na winga kulia inataka kuboreshwa kwa sababu moja. Bado Morocco hatoi kile kitu ambacho watu wanakihitaji. Morocco bado anacheza zile winga za zamani. Nipe mpira anaenda nao pembeni, atapiga cross ambayo haina hata macho. Kwani mtu ambayo bado hatoshi kwenye eneo lake. Na ndio maana Yanga wanataka kumletea mtu mwingine ambaye atampa upinzani. Na endapo kama atapatikana Lilepo, ina maana Morocco itabidi ampishe Lilepo aingie, yeye atoke hata kama kwa mkopo. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa mimi Yanga nko safi ya ushambuliaji, sina hofu. Kunyuma mwenyewe unaona. Wewe utaamua tu. Yaani unaweza ukaamka kocha mechi ni jioni, ukaamka ukasema tu bana wewe Mwamnyeto, hebu chagua leo utacheza na beki gani hapa. Kwa mimi akakwambia tu bana mimi leo naenda zangu na Gift Fred, atakupa kitu kile kile. Bana mimi leo naenda na Baka, atakupa kitu kile kile. Umeelewa? Bana mimi naenda na Jobu, atakupa kitu kile kile. Hao watu wote wana uwezo sawa kabisa. Kwa hiyo mimi huku sina wasiwasi. Namba 8 utachagua wewe. Ukitaka ufundi mwingi ambao unakuja hapo mbeleni, utakapokuja kuona Khalid Aucho dokta wa mpira. Maana yule ukisema kwenye ualimu amepita, unajua kwenye ualimu wa mpira amepita.
Ndio maana yupo kwenye udokta. Utachagua wewe bwana daktari, leo utafanya majukumu ya namba 6, namba 8. Mwachie Zizu. Kwani jana si uliona brother kitu alichokuwa anafanya? Kwa atafanya majukumu ya namba 8 vizuri tu. Kwa huku mimi sina hofu yani huku. Yani sina hofu na timu ya Yanga hata kidogo.
Unadhani kwa nini Gift Fred tumemwona mara ya mwisho mechi ya Kaizer Chiefs eh? Hatujamuona tena akicheza, na hapo kati ya mabeki ambao amesema wewe una shida kule nyuma, inawezekana Dickson Job akacheza, japokuwa siku hizi tumemwona mechi ya jana, lakini mechi za nyuma hizi Tanga hatukumuona. Unadhani kwa nini Gift haingii kwenye kikosi hivi sasa?
Tuna mashindano mengi sana brother. Kwanza, alafu kitu ambacho watu hawajui, Gift Fred amepewa program na kocha. Kocha bado haridhishwi na uzito wa Gift Fred aliyokuwa nao. Ni mchezaji mzuri sana Fred, anatumia miguu yote. Umeelewa? Ila bado kocha haridhishwi na uzito aliokuwa nao. Kwa hiyo amepewa program ya kupunguza uzito wake. Angalau apunguze hata kilo 5. Atakuwa kwenye mfumo. Na Gift Fred kaja kwenye timu kubwa. Yupo kwenye timu kubwa, anahitaji ajifunze kwa kuangalia nini Baka anafanya, nini Mwamnyeto anafanya, nini Jobu anafanya. Ili yeye anapoingia au atakapokuja kupata nafasi kama Baka alivyokuwa anajifunza kupitia kwa kaka zake. Na akaingia akajua kumbe makosa yako sehemu fulani, yeye akaenda kayarekebisha. Na hiyo pia ndo kazi ya nani? Ya Gift Fred. Kwa muda wake utakapofika na yeye atapata nafasi, atarekebisha makosa ambayo kaka zake wanayafanya. Ndio iko hivi.
Sawa sawa bwana, kwa utani kidogo wa msemaji wenu Ally Kamwe, leo nimeona ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, amesema mashabiki ambao mtakuwa mnaenda kuangalia mpira mnakaa upande ambao wanakaa Kouassi Yao, inabidi mpandishiwe viingilio, maana kuna burudani ambayo mnaipata. Unamuongeleaje Kouassi?
Brother, unajua mimi sijajua yule Yao kwamba ni beki au ni winga. Mimi sijajua hiyo. Yaani najiuliza kila mara kwamba huyu jamaa ni beki au ni winga. Majibu sijapata. Na sio haki kweli kwenye mechi kama ile ya Mwananchi, eti mtu unaenda kumwangalia Kouassi waya kutoka Aseki unalipa shilingi 2000 au 3000. Haya ni matusi brother. Ni matusi. Matusi makubwa sana. Unaenda kumwangalia Maxi MVP 2021 2022 Kongo, unaenda kulipa 5000 brother. Si unautukana mpira wewe? Watu wajiingia kwa 10,000 wameenjoy, wamemuona Kouassi, shughuli yake anavyoifanya. Angekuwa anacheza kushoto yule jamaa, tungekuwa tunamuita Marcelo. Ila kwa sababu anacheza kulia, wacha tumuite tu jina lake hilo hilo, Yao Yao.
Unadhani Simba kiingilio ikiwa shilingi ngapi? Maana hapo umesema kama unaenda kumwangalia Kouassi, Maxi, Zouzoua, Simba na Fabrice Ngoma.
Kwa mpira ule wa Simba kwa uwanja wa Taifa unazungumzia kwenye nini yani, kwenye mechi zipi au kwenye tona? Bukubuku itakuwa inalipa. Kwa mfano kama jana si uliona uwanja ulikuwaje?
Fabrice Ngoma.
Ongea wewe, jana ilikuwaje uwanja?
Tunakuwa tunazungumzia wachezaji value.
Sasa brother, hivi wewe nataka nikuulize kitu kimoja. Al Hilal ya Sudani, Afrika Mashariki na Kati, ndo timu inayolipa vizuri. Afrika Mashariki na Kati ndo timu inayolipa vizuri. Wana uwezo wa kumlipa mchezaji mshahara wowote anaotaka. Ukiona mtu amemwacha, hawana mahitaji nayo. Umenielewa brother? Hawana matumizi nayo. Ngoma wa 2018 sio Ngoma wa 2023 brother. Ngoma alizidiwa na bwana mdogo mmoja wa Mtibwa pale, jina nimemsahau, jezi namba 7 mgongoni, under 17 ule mtoto. Tumemwona hapo Azam Chamanza kwa anacheza ile mashindano, ndio mchezaji bora misimu miwili yote mfululizo. Yule bwana mdogo. Jina lake nimemsahau kidogo, namba 7 jezi yake anavaa mgongoni. Alifanya kila kitu anachokiweza pale ile mechi na Mtibwa. Sasa huyu mtu unaniambiaje ana thamani? Kwa kipi? Kwa kipi yani? Thamani ipi ambayo unaiongelea? Thamani ya ukubwa uliopita miaka hiyo au thamani ipi? Kwa sasa Ngoma hana thamani. Angekuwa na thamani asingeweza kurudi kwenye ligi ya Tanzania. Kwa sababu bado sisi hatuna uwezo wa kumnunua mchezaji wa thamani ya Ngoma wa 2018. Sio kwamba kutakiwa huku. Ngoma, Makusu, Mndele, melewe. Kipindi hicho namuongelea Yannick Bangala, Shabani Juma, melewa. Kuna huyo ambaye Fuadi sasa anacheza Singida huyu. Ana last hivi Mkongomani Kazadi. Hao wote walikuwa wanatakiwa kwenye ligi ya Tanzania.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?